منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران، اللهم آمين. أحبة وأحباب رسول الله، عباد الله، أيها المؤمنون، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم، من حيث أمرنا الله سبحانه وتعالى وحثنا في آياته كثيرا ومتعددا. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ahiba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi pia katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mafanikio ya kila yule ambaye anahitaji mafanikio. Ndugu zangu katika imani, amma fi khutbatina al-yawm sanatahaddathu an qissati Ibrahim alayhi salam ma ibnihi Ismail alayhi salam. Tutaangalia kisa cha Ibrahimu alayhi salam na mtoto wake Ismail. Wote ni mitume, yani Ibrahimu ni nabii na Ismaili ni nabii, ni waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukiwa tuko katika Idi hii ambayo bado inaendelea katika ayamu tashriq, masiku ya tashriq ambayo ni masiku matatu ukijumlisha na siku ya Idi yenyewe ni masiku manne, ayamu aklin wa shurubin wa dhikrillah, ni masiku ya kuendelea kumtaja, kula na kunywa na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bado ni fursa Muislamu anaendelea kuchinja kwa yule ambaye alikuwa bado hajachinja, mpaka kesho bado ni muda, mpaka wakati wa alasiri. Ndugu yangu Muislamu, kwa nini tumechagua kisa hichi cha Ibrahimu alayhi salam kukizungumzia katika siku yetu ya leo? Kwani bila shaka kwa yule ambaye anafuatilia vizuri ibada ambayo inafanyika katika mji wa Maka, miongoni mwa waasisi wa ibada hiyo ni Ibrahimu alayhi salam. Mambo ambayo yanafanyika na mpaka leo tunachinja, hii ni kumuiga, ni kumfuata Nabii Ibrahimu alayhi salam. Ibrahimu alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kisa hichi katika maeneo mbalimbali, Lakini leo tutaangalia baadhi ya aya ambazo ziko katika surati Safati. Aliomba Ibrahimu alayhi salamu akasema, Rabbi habli mina salihin, e Mwenyezi Mungu, e muumbaji, mwenye kuruzuku, mwenye kumiliki, mwenye kuendesha ulimwengu, nipe mimi katika wema, yani niruzuku mtoto awe ni katika watu wema. Wengi tunaomba watoto, lakini hatuombi watoto wawe katika watu wema. Kwa hiyo Ibrahimu alayhi salam aliomba apewe mtoto mwema na Allah subhanahu wa ta'ala. Wabidhalika yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, fabasharnahu bighulamin halim, tukampa bishara ya kwamba atapata kijana, kwamba mtoto mwenyewe atakayempata ni kijana, alafu sio tu ni kijana manake atafikia baleghe, lakini alhalim ni kijana ambaye ni alhalim, manake ni mpole, ni mwenye subira, ni mwenye uvumilivu. Kama wanavyosema alhilmu sayyidul akhlaq, hilmu ni bwana wa tabia, yani katika tabia bosi wao ni alhilmu, ni kuwa na uvumilivu, ni kuwa na subira. Na wengine wanasema kada alhalimu an yakuna nabiyan, yani nakaribia mtu ambaye ni halimu kuwa ni nabii. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema fabasharnahu bighulamin halimin, tukampa bishara ya kupata mtoto aliyekuwa ni mpole, ni mwenye subira, ni mwenye uvumilivu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma balagha ma'ahu as-sa'i, na alivyofikia kuwa pamoja naye, kuwa ni mtu mzima katika kufanya harakati pamoja naye, yani amefikia umri wa utu uzima. Ismaili alayhi salam qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, akasema ewe mwanangu, mimi nimeota katika ndoto yangu kwamba ninakuchinja. Fandhur madha tara, hembu angalia wewe mwanangu, unaonaje katika hili? Ibrahimu alayhi salam anampa rai hii, anataka kujua mtoto wake anasema nini, maoni yake ni yapi, analichukuliaje jambo hili. Na mtoto wake naye qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu mina sabirin, e baba yangu, fanya kile ambacho umeamrishwa. Satajiduni insha Allah mina sabirin, utanikuta mimi ni miongoni mwa watu wenye subira. Angalia, ndiyo kijana mwenyewe na ndiyo mtoto mwenyewe aliyekuwa amepewa bishara. Swala la kuota ndoto kwa nabii ndoto ya nabii ni wahai, ni ufunuo na ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inatakiwa kutekelezwa. Lakini Ibrahimu alayhi salam akampa mtoto wake kama vile ni mapendekezo, kama vile ni rai, lakini mwanaye akamwambia, mimi sitaki kuwa kikwazo cha kukukwaza wewe katika utekelezaji wa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia satajiduni insha Allahu mina sabirin, akaegemeza kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwamba yeye atakuwa na subira kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo hili ambalo alimpa Ibrahimu alayhi salam, na Ibrahimu alayhi salam akawa ni mwenye kulitekeleza. Allah anasema falamma aslama watallahu liljabin, na walivyokuwa wamekubaliana na jambo la Allah wote kwa pamoja, mtoto na baba, kwamba wamekubali kulitekeleza jambo hili. Baba yake akamchukua mwanaye akampeleka sehemu ya mbali kidogo, na wanasema ni maeneo ya huko kwenye Mina, na kumtoa mbali na mama yake, Na hata mtoto alikuwa akimwambia baba yake, nipeleke na ukunje nguo zako zisije zikachukua damu mama akaona, usinichinje wakati mama anaona, asije akahuzunika akafezeheka, nipeleke sehemu ambayo ni ya mbali. Na hii ni kuonyesha ya kwamba wanaoathirika zaidi na watoto na ni mama zao. Kwa hiyo mtoto anaona ya kwamba nipeleke mbali, na akamsukuma mtoto wake kwa nguvu kabisa, kwamba akamlaza chini na tena kifudifudi, ili asiwe anamwangalia, asije akarudi nyuma akaacha kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanasema wafasiri kwamba alipitisha kisu katika kumkata mtoto wake, lakini ilizuiliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa kisu hicho hakikuweza kumkata Ismaili alayhi salam. Wanadainahu ayya Ibrahim qad sadaqta ru'ya, na tukamuita Ibrahim, hakika tumeona ya kwamba wewe umesadikisha hii ndoto, kwamba umekuwa ni mkweli, uko serious kwenye kutekeleza jambo hili. Tukamuita Ibrahimu alayhi salam, inna kadhalika najzil muhsinin, hakika hivi ndivyo tunavyowalipa watu ambao ni wema, yani watu ambao wanatekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna hadha lahuwa albala'ul mubin, hakika huu ni mtihani ambao uko wazi kabisa aliopewa Ibrahimu alayhi salam. Wafadainahu bidhibhin adhim, na tukampa fidia ya kichinjwa kingine ambacho ni kondoo. Inasemekana katika hadithi ya kwamba kondoo huyu alifugwa miaka 40 akiwa peponi, ndipo akateremshwa akapewa Ibrahimu alayhi salam amchinje kuwa badala ya mtoto wake. Watarakna alayhi fil akhirin, na tukaacha hilo ni historia, ni dhikri ya kuweza kutajwa yeye ni Ishaqa, ya kwamba ni nabii mina salihin, kwamba huyu Ishaqa ni katika watu wema, yeye ni nabii, amepewa bishara wakati bado ni mdogo, au amepewa bishara wakati atazaliwa. Na Ishaqa atazaliwa na Sara, na Ismaili amezaliwa na Hajar. Kwa hiyo akatoa bishara, akapewa bishara nyingine ya kupata mtoto mwingine ambaye atakuwa ni nabii. Wabarakna alaihi wala Ishaqa, na tukambariki Ibrahimu alayhi salam, na tukabariki kwa Ishaqa. Wa min dhuriyatihima, na katika kizazi chao, yani kizazi cha Ibrahimu alayhi salam na kizazi cha Ishaqa. Wa min dhuriyatihima, na katika kizazi chao hao wawili, yani Ibrahim na Ishaqa. Akasema muhsinun wa dhalimun li nafsihi mubin, wako ambao watakuja ni wema wenye kufanya wema, na wako ambao watakuja katika kizazi hicho ni wale ambao ni makafiri walio wazi kabisa, ni wale ambao wamekufuru. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha ya kwamba pamoja na kwamba wamebarikiwa, lakini katika kizazi cha Ishaqa na katika kizazi cha Ibrahim kutapatikana watu ambao si waumini, kutapatikana watu ambao si wenye kufuata dini. Ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha katika kisa hichi, katika maneno haya ya kwamba hata kama ni manabii pia watapatikana kizazi kiovu. Katika upande wa Ismail hakujatajwa kwa sababu katika Ismail aliyopatikana ni mtu mmoja tu, nayo ni kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliyezaliwa katika upande huo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika Ishaqa wamekuja manabii wengi wa Bani Israil, wamekuja manabii ambao wametokana na Ishaqa, lakini pia ndani ya kizazi kile wamepatikana watu ambao si wema, watu ambao si wacha Mungu. Hii ni dalili ya kwamba hata kama wewe ukawa ni mcha Mungu, lazima kunaweza kupatikana katika kizazi chako wale ambao si wacha Mungu. Ndugu yangu Muislamu, haya ni maneno ambayo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayoonyesha Ibrahimu alayhi salam walikubali pamoja na mtoto wake Ismail kutii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kuitekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahimu akakubali kumchinja mwanaye na akawa yuko serious, na mtoto wake pia akawa yuko serious kukubali amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuchinjwa, lakini ikaondolewa na ikazuiliwa ili isiwe kuchinja binadamu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ahibba, baada ya utangulizi huo, tukiwa tunaendelea na qissatu Ibrahim, kisa cha Ibrahim ma ibnihi Ismail, pamoja na mtoto wake Ismail. Kwa kuwa kisa hichi ni kipana sana na kina mambo mengi, lakini ala al-ikhtisari tunapata faida na mafunzo yanayotokana na kisa hichi cha Ibrahimu alayhi salam katika kumchinja mwanaye, katika kutaka kumchinja mwanaye. Miongoni mwa faida ambazo tunazipata kupitia kisa hichi cha Ibrahimu alayhi salam, nasema ikhlasu almahabbati lillahi ta'ala, ni ikhlasi ya mahaba ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Ibrahimu alayhi salam alikuwa hajapata mtoto akiwa katika umri wa kupata mtoto. Amekuja kupata mtoto akiwa ni mtu mzima, ni mtu mkubwa, ni mzee, akaruzukiwa mtoto ambaye ni Ismail. Haikutosha, akawa Ismail ni mtoto mwema kwa mzazi wake, ni mtiifu kwa mzazi wake, ana adabu kwa mzazi wake. Alafu kisha inakuja amri ya kumchinja mwanaye. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kujua mapenzi ya Ibrahim ya kumpenda Allah peke yake, ya kumpwekesha Allah peke yake, bado yako vile vile au yamechukuliwa na mtoto wake, au kuna sehemu imemegwa na mtoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kujua kwa Ibrahimu alayhi salam mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, innama kana qawla almu'minin, hakika ilikuwa kauli ya watu waumini, idha du'u ila Allahi wa rasulihi, wanapoitwa kwenye amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallama, liyahkuma bainahum, ili awahukumie kati yao, an yaqulu sami'na wa ata'na, ni kusema tumesikia na tumetii. Waseme tumesikia na tumetii. Hii ndio kauli ya watu ambao ni waumini, watu ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapopewa maamrisho ya Allah, wanapopewa maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni kusikiliza na kutii na kuyafanyia kazi. Fa aina nahanu, tuko wapi sisi leo katika kutekeleza amri za Allah na kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu yangu Muislamu, hata qala Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika abiyati kadha, katika maneno yake ya kishairi ambayo anasema Imamu Shafi'i, ta'swil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu, unamuasi Mungu na wewe unadhihirisha mapenzi ya kumpenda Allah. Hadha muhalun fil qiyasi badi'un, anasema hili ni jambo ambalo ni muhali sana katika kiasi, ni jambo lenye kushangaza, ni jambo ambalo ni gharibu, ni jambo ambalo ni geni. Haiwezekani kwa yule anayedai kwa mdomo Kwamba yeye anampenda Allah, lakini kwenye matendo hatekelezi amri za Allah, lakini kwenye matendo haachi makatazo aliyokatazwa na Allah, lakini kwenye mdomo anadhihirisha ya kwamba yeye anampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema hadha muhalun, hili ni jambo ambalo haliwezekani kwa akili ya kawaida, kwa sababu haviwezi vikakusanyika pamoja. Unampenda alafu unamwasi. Akasema lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau ingekuwa mapenzi yako ya kumpenda Allah ni ya kweli, basi ungemtii. Lau kana hubbuka sadiqan, lau ingekuwa kweli wewe na mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi ungetii amri zake, ungeacha makatazo yake yale anayokukataza. Akasema innal muhibba liman yuhibbu muti'un, hakika mpenzi kwa yule anayempenda ni mtiifu. Ni mtiifu. Yule ambaye anampenda mtu wake ni lazima awe ni mwenye kumtii, hawezi akamkhalifu, hawezi kwenda kinyume. Lakini leo sisi tumeacha hata hili la kuchinja. Watu ambao wana uwezo wa kuchinja hawachinji, wanasubiri na wao wawe kwenye orodha ya kupewa, kwenye orodha ya kugawiwa, lakini wana uwezo wa kuchinja. Wengine ni wafugaji, wengine wana pesa na mpaka mtu anaweza kununua hata ng'ombe, ngamia, lakini ameacha kuchinja hata mbuzi. Ndugu yangu Muislamu, kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala bila shaka ni kwa kuwepo kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumeshuhudia hata katika siku ya Idi wanawake pia wameshindwa kutekeleza amri za Allah, hususan katika mavazi yao tu. Wanawake wamevaa mavazi yasiyompendeza Allah, mavazi yasiyompendeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mavazi ambayo ni yenye kubana, mavazi ambayo ni yenye kuvutia, mavazi ambayo hayastiri sura zao na maumbile yao. Wakati Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya ayuha nabiyyu qul azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yudhaina wa kana Allahu ghafuran rahima. Ewe Mtume, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wa waumini wajiteremshie vizuri majalabibu zao. Jalabibu ndio vazi la mwanamke wa Kiislamu na ndio amri aliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo wanawake wanavaa vinguo vya ajabu, wengine wanavaa nguo za kupigia picha kwenye michongoma ya watu, kwenye majumba ya watu, kwa ajili ya kujirusha kwenye Facebook na kwenye mitandao ya kijamii, waonekane kwamba wao wana shepu nzuri, wao wana sura nzuri. Na ni siku ya Idi, siku ambayo ni mbaya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako wapi mapenzi ya kumpenda Allah? Ya kwamba sisi tunampenda Allah lakini tunamuasi kwa matendo yetu, tunamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata wanaume pia wamefeli kuwasimamia wake zao katika mavazi. Leo tunaulizana kumechinjwa wapi, lakini hatuulizani leo kuna muhadhara wapi, leo kuna darasa wapi, leo kuna kadha wapi. Mpaka mtu mwingine anaweza akamtukana imamu kabisa kwa sababu hajampa taarifa za kwamba leo kuna chinjwa wapi, na kumuona sio mtu. Na mpaka wengine wanaweza kumtoa mtu kwa sababu amekosa nyama, amekosa mguu wa mbuzi, akamwambia huyo sio shekhe, huyo sio imamu, huyo hakuna Uislamu hapo. Kwa sababu ya mguu wa mbuzi, kwa sababu ya mkono wa mbuzi, unaweza ukamtoa mtu kwenye Uislamu. Na kama angekupa mguu wa mbuzi ungemuingiza kwenye Uislamu kwamba huyu ni Muislamu safi kwa sababu kakupa mguu wa mbuzi. Wakati huo wewe mwenyewe umeacha swala, hautekelezi ibada ya Allah. Wakati huo mwanamke wewe mwenyewe umeacha vazi la Mwenyezi Mungu, hijabu ambalo limeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako wapi mahaba ya kumpenda kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala kindakindaki? Yako wapi mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama kindakindaki?
Vile vile miongoni mwa faida akasema ataslimu waridwa biqada'i llah, kujisalimisha na kutosheka na kuridhika na qadaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupitishia wewe kukufike kitakufika tu. Kubali kwamba hii ni qadari ya Allah, haya ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi Ibrahimu alayhi salam amekubali na mtoto wake akakubali kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wana wa Israeli waliambiwa wachinje ng'ombe, wakaanza kuuliza maswali mengi. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Wanaamrishwa kuchinja ng'ombe, lakini wanaleta mjadala, unatufanyia isihizai. Kwa nini? Kwa sababu mapenzi ya kupenda ng'ombe yalikuwa yamejikita kwenye nyoyo zao. Leo sisi hata kuambiwa kukata suruali tu isibali, unaleta mjadala mwingi, wakati kuna makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, thalathatu la yukallimuhum Allahu yawma alqiyama, watu watatu Mwenyezi Mungu hatawasemesha siku ya Kiyama, wala yandhuru ilaihim, wala hatawatazama, wala yuzakihim, na wala hatawatakasa na madhambi, wala hum adhabun alim, na wana adhabu yuumizayo. Almusbilu izarahu, mwenye kurefusha nguo yake. Umeshindwa kukata suruali, utakuja kukata mbuzi? Yani suruali una mapenzi nayo mpaka unashindwa kuikata, ukaiweka ikafuata dini, ikafuata mwongozo. Kwa nini tuna mkhalafa wa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallama? Pale anapotuambia tukate hatukati, pale anatuambia tusikate tunakata. Ni wangapi leo ni wanyoaji wazuri wa ndevu, wakati Mtume amekataza kwa hadithi nyingi? Aafu liha, acheni ndevu, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini tunamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallama, na huku tunadai kwa midomo sisi ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, sisi tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona hatusalimishi mambo yetu kwa Mtume? Mbona hatusalimishi mambo yetu kwa Allah? Mbona hatuja sarenda? Mbona hatutaki radhi za Allah? Mbona tunakuwa wajanja wajanja? Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa faida, kwa sababu muda hauturuhusu, miongoni mwa faida asabru ala albalai walmihani, ni kusubiri. Utakapokuwa na imani ya juu sana, ndipo na utapewa mitihani mizito, utapewa mitihani mikubwa kadiri ya kiwango cha dini yako, kadiri ya kiwango cha imani yako, ndivyo utakavyopewa mitihani. Na Ibrahimu alipewa mitihani mingi sana. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imaman qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahadi dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Ibrahimu mitihani mingi. Ibrahimu kachomwa moto, katoka akiwa ni mzima. Ibrahimu katoka kaenda kumwacha mke wake na Ismaili kwenye sehemu ya jangwa, kwenye sehemu ya pori, lakini akamwacha kwa subira, kwa kutawakali ala Allah. Ibrahimu amefanyiwa madhila mengi, lakini alisubiri. Na kubwa akaambiwa amchinje mwanaye, pamoja na kwamba alipewa mtihani ya kutokuwa na mtoto muda mrefu, lakini akapewa mtihani huo akaushinda, akafaulu Ibrahimu alayhi salam. Kwa hiyo kadri utakavyokuwa na dini, usitegemee kwamba hautopewa mitihani. Lakini miongoni mwa faida ambazo inapatikana, ibtalu liqarabin albashariya, ni kuondoa kujikurubisha kwa kuchinja watoto, kwa kuchinja wanadamu. Kwani katika zama hizo watu walikuwa wanatoa damu za watoto wao. Baadhi ya watu walikuwa na itikadi ya kutoa kafara kwenye masanamu ya watoto, kuchinja watoto. Kwa hiyo ilivyokuja hili ikaachwa kwa Ibrahimu alayhi salam, manake hairuhusiwi kumchinja mtu, hairuhusiwi kumfanya mtu kwamba ndio kujikurubisha kwa kumchinja mwanadamu. Inasikitisha sana kwenye majumba ya watu leo, watu wamekomaa kwenye ushirikina, Mtu anasema mimi nikiambiwa nikimchinja mama yangu hata nikitapata pesa niko tayari, hata kumchinja baba yangu niko tayari, hata kumchinja mtoto wangu niko tayari, kwani hata nisipomchinja kwani hatokufa? Kwa nini aje afe kwa hasara kuliko akafa sasa mimi nikapata pesa? Kwa hiyo kuna watu leo wamewafanya watoto wao kuwa matahira na wengine wakawafanya watoto wao kuwa ni watu ambao ni vichaa kwa sababu ya kutafuta pesa. Ndugu yangu Muislamu, jambo la mwisho kabisa miongoni mwa faida ambazo tunazipata ni aslu mashru'iyati al-udhiya, ni kupatikana asili ya kuchinja. Na sisi ni mashuhuda. Hii faida tunaoipata hivi sasa, watu leo hawamjui Ibrahimu ni nani, hawamjui Ismaili ni nani, lakini wanaweza wakawajua wale wanaochinja. Yani hawajui asili ya hao waliofanya kwamba si tukaendelea kupata manufaa haya na hizi faida ni akina nani. Hatuko tayari kufuata manhaji ya Ibrahim, hatuko tayari kufuata manhaji ya Ismail, lakini tuko tayari kufuata manhaji za watu wengine. Lakini leo tunanufaika kwa matunda haya kuchinja kwetu sisi katika siku hii, na wala sio matambiko kama watu wengine wanaona kwamba Ibrahimu alifanya matambiko. Haya sio matambiko, hii ni kuchinja kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kama kweli tunampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaonekana katika kutekeleza amri za Allah, tutaonekana katika kuacha makatazo aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo mapenzi ya kweli ya kwamba wewe unampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba wewe unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema kuambia ikiwa ninyi mwadai kwa midomo mnampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, nifuateni mimi mtume. Kwa hiyo tutakujua wewe ni mpenzi wa mtume kindakindaki ni pale unapofuata sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, ni pale unapofuata mafundisho aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna watu wanavaa jezi za Simba na Yanga mpaka na kalicha kwenye mikono bila kujali wao ni wanaume au ni watu gani. Mtu amevaa likalicha kwenye mikono yake kwa sababu yeye ni mpenzi wa Simba, ni mpenzi wa Yanga, lakini hayuko tayari kuvaa kanzu. Anaswali na kitisheti, ana kila saa anaingiza mkono kwa nyuma kuchomekea. Hayuko tayari kuvaa kanzu kwa sababu hana mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako wapi mapenzi ya kumpenda mtume? Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salah.